Back again tena kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name. Kama haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe now kwa kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, so utakuwa umeshinda sana ukienda kuigusa, kwa maana kila notification ya story itakuwa inakufikia kwa wakati tu pindi story inapopanda kupitia YouTube channel yetu ya SamMisago. Tunapewa push kubwa sana na Frank Knows ambao wanapatikana Sinza Makaburini, lakini pia vile vile tunapewa push kubwa na David Sportswear kwa masuala mazima ya raba pale chini. Unaweza kuwa follow kupitia ukurasa wa Instagram @DavidSportswear, lakini pia vile vile @FrankKnows. MUNA LOVE kupitia ukurasa wake wa Instagram ameendelea kuelimisha watu na kuwaelewesha juu ya kile ambacho kinadaiwa yeye amebadilisha dini. So far so good, kupitia IG yake ameendelea kuelewesha kwamba yeye hajabadilisha dini, so na watu wasimchukulie tofauti. So yeye bado anaendelea kutangaza injili ya Bwana na ataendelea milele na milele mpaka aone watu imewaingia vizuri kichwani. So nikaona sio kesi, kwenye comments kuna kuwaga kuna vitu vingi sana, watu wanakuwaga wana comment vitu ambavyo vinajenga, lakini pia vile vile vinaweza vikawa vinakera kwa upande mwingine. So nikawa nimepita kwenye comments nikakutana na comment ya shabiki ambaye alikuja kucomment pale kwa kuandika, unadanga kama wao, unakunywa pombe kama wao, unakaa uchi kama wao, wanajichezesha makalio kama wao. Hata kama Yesu alikuja kwa ajili ya wanyang'anyi na wengine kama hao, lakini wewe na Mbasha mmezidi. Bora hata mngekuwa kama Masanja, ningekutetea, lakini wewe njia yako ya kueneza injili imezidi kuharibu ushuhuda. Ambapo MUNA LOVE alishindwa kuvumilia na kureply comment ile kwa kuandika, bado kuna vitu umesahau, ongezea hapo, na nitafanya yote ili nipenyeze injili, ili mradi najua nini natafuta kwa Yesu. Maneno yako hayaniumizi, ndo nitavaa bikini soon. So ni comment ambayo MUNA LOVE amereply kwa shabiki ambaye alipita na kucomment kwenye post yake. Nimekusana kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Vile vile tulikuwa tunapewa push kubwa sana na Frank Knows ambao wanapatikana pale Sinza Makaburini, karibu kabisa na fast food. So unaweza kufika pale kwa ajili ya kujipatia bidhaa bora kabisa, gauni shilingi 25,000, viatu kwa shilingi 35,000, mikoba kwa shilingi 40,000, lakini pia utapata saa pale kwa shilingi 25,000. Mbali na hiyo, David Sportswear ambao wanapatikana Kariakoo wanakuuzia raba kali kabisa kwa bei nzuri. So unaweza kuwacheki pia kupitia IG yao @DavidSportswear, lakini pia vile vile Frank Knows @FrankKnows. Dropisha comment yako, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.